Welcome back again. Breaking news kutoka Kamukunji constituency jijini Nairobi, ambapo tukio la kisiasa limeweza kuzua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wananchi. Katika tukio lililoweza kutokea wakati wa ibada ya kanisa, Woman Representative wa Nairobi County Esther Passaris alipata wakati mgumu baada ya baadhi ya wakazi wa eneo hilo kuonyesha wazi kutoridhika kwake kwa ujumbe wake wa kisiasa. Kwa mujibu wa watu waliokuwa katika ibada hiyo, hali iliweza kubadilika ghafla wakati baadhi ya waumini walianza kuonyesha hisia zao waziwazi. Some members of the congregation reportedly began expressing dissatisfaction, wakisema kwamba hawakubaliani na msimamo wake wa kisiasa, hiyo ajenda yake ya two term wameikataa kabisa, na hali hiyo ilifanya tukio la ibada ambalo lilikuwa limeanza kwa utulivu kugeuka kuwa moment ya mjadala wa kisiasa, na hapo ndipo drama ilianza kuanza kuonekana. First, look at this video.
Sisi kama wa ODM tuko na ground yetu, na hiyo ground yetu baba alituacha kwa broad base, ndio maana tunasimama na William Samoei Ruto. Na mimi kile nataka kuambia tutama, si ndio? Sawa. Sasa kwa sababu pale baba alituacha, ha? Atatafuta. Haya, sawa. Sasa kwa sababu baba alituacha ndani ya broad base, ha? Sisi tunatafuta vile ile jinsi tunaweza kufanya na William Samoei Ruto ili sisi sote tuangalie majamii. Ile kitu nataka kusema, tafadhali wamama tuwe wapole, kwa sababu wamama lazima tuwe na jinsi ya kuzungumza pamoja. Sisi sote tumesema ni two term, si ndio? Ha? Ni two term. Tumekubaliana hapo. Lakini ile kitu nataka kuambia hapa Nairobi, kutoka Friday sisi tulikuwa kwa Emurua Dikirr tukizika mwenzetu ambaye aliaga. Tulipokuwa huko kulikuwa kuna floods hapa Nairobi, watu kama 20 juu wamekufa. Kitu nataka tufanye, tusimame tafadhali, ili tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha zao. Tafadhali tusimameni, tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha yao. Tafadhali tusimame, tuwe na kimya kidogo kwa heshima.
Fellow Kenyans, mashuhuda wanasema kwamba baadhi ya wakazi wa Kamukunji walianza kusema wazi kuwa hawakubaliani na kile walichokiita ajenda ya two term, wakidai kwamba wanataka viongozi wao wasikilize zaidi sauti ya mwananchi. Na katika hali hiyo ya kelele na mjadala, ilionekana kuwa mazingira hayakuwa tena rafiki kwa mbunge huo kuendelea kukaa katika ibada hiyo kwa utulivu. Kwa hiyo, baada ya muda mfupi wa hali ya mvutano, Esther Passaris alionekana kuondoka katika eneo hilo, huku watu wakiendelea kujadili tukio hilo. Some observers described the movement as a sign of the growing political tensions in different parts of the country. Na vile mambo inavyokuwa, Kamukunji ni moja ya eneo yenye shughuli nyingi sana za kisiasa katika jiji la Nairobi kama tunavyojua. Kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa mahali ambapo viongozi wa kisiasa hukutana moja kwa moja na wananchi na kusikia maoni yao, sana sana viongozi wa ODM. Na mara nyingi katika maeneo haya kama haya, wananchi huwa hawasiti kusema kile wanachofikiria. Yaani wananchi wanakuanga tu wakijibwaga waseme chenye wanataka. Na tukio la leo limeweza kuonyesha wazi kwamba wakati mwingine mikutano ya kijamii kama ibada za kanisa inaweza pia kuwa mahali ambapo wananchi wanaonyesha hisia zao za kisiasa. Kwa baadhi ya wakazi, ilikuwa nafasi ya kuonyesha msimamo wao kuhusu masuala ya kisiasa yanayoendelea nchini. Kwa mjibu tunasema ya kwamba ground sahi, ground ni different, na vile mambo inavyoonekana, Hawa leaders wako sahi hawataweza kufaulu hapo hivyo 2027. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa siasa wanasema tukio kama hili linaonyesha jinsi siasa za Kenya zinavyoendelea kubadilika. Wananchi wengi sasa wanataka viongozi wao wawe karibu zaidi na matatizo yao ya kila siku. Masuala kama ya uchumi, ajira na gharama ya maisha yamekuwa sehemu kubwa ya majadala ya kisiasa, fellow Kenyans. Na William Ruto amekuwa akisema mambo na kwenda bottom up, but hii bottom up hakuna kitu, fellow Kenyans, tunashuhudia kwanza ameweza kutengeneza. Bado uchumi uko juu kama kawaida, na fellow Kenyans, mambo inaendelea kubadilika. Wakati mwingine hisia hizi hujitokeza katika mikusanyiko pia ya kijamii. Kwa hivyo tukio la Kamukunji linaweza kuonekana kama sehemu ya mjadala mpana unaoendelea nchini kuhusu uongozi wa matarajio ya wananchi. Baada ya tukio hilo, fellow Kenyans, mjadala ulianza kuenea haraka sana katika mitandao ya kijamii. People began sharing their opinions kuhusu kile kiliweza kutokea. Baadhi walisema tukio hilo linaonyesha wananchi wanataka viongozi wao wasikilize maoni yao zaidi. Wengine waliona kama ni ishara ya ushindani mkali wa kisiasa unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi baada ya baadhi ya one term na two term. Hata hivyo, fellow Kenyans, wengine pia walimkumbusha kwamba kanisa ni mahali pa ibada na umoja, na hiyo viongozi na wananchi wanapasa kutafuta njia za kuheshimu mazingira kama hayo, juu kwenda mambo ya kwenda kuuza ajenda ya two term pale hivyo kanisani. Kanisani tumekuja maombi, hatujakuja mambo na kisiasa. Kwa sasa, fellow Kenyans, tukio la Kamukunji limeacha maswali kadhaa katika siasa za eneo hilo. Je, tukio hilo linaonyesha mabadiliko katika mitazamo ya kisiasa ya wakazi wa eneo hilo? Au ni tukio la muda tu liliweza kutokea kutokana na hisia za wakati huo? Kile kilicho wazi ni kwamba siasa za Kenya zinaendelea kuwa na moments ambazo zinaibua mijadala mikubwa miongoni mwa wananchi, na kama tukio la leo limeweza kuonyesha jambo moja ni kwamba wananchi wanataka sauti zao ziweze kusikika. Hii mambo ya leaders kwenda pale hivyo bungeni, kazi yao ni kukula tu pesa za raia, hawajali maslahi ya wananchi. For now wananchi wameweza kufunguka macho, na this time this round is another generation. Hawa viongozi hatuwataki for the second term. Kwa sasa, fellow Kenyans, macho mengi yanaelekezwa kwa jinsi viongozi na wananchi wanavyoendelea kushirikiana katika mjadiliano ya kisiasa katika siku za ujazo. Juu for now uchumi mazee uko juu kabisa, hakuna kitu bado kinaendelea chini, hakuna ajira. Ajira zenye tunapewa unaona ati tunaenda tukupelekwa na huko hivyo mavita huko majuu. Fellow Kenyans, mambo inaendelea kubadilika. Side za William Ruto kazi ni kuuza ajenda, kupeana pesa na kuendelea kukopa pesa. For now State House inatakikana 17 billion na hizo 17 billion zitatoka kwa wananchi. Na mkumbuke pia SHA haiwork na SHA pia iliweza kuibiwa 11 billion. Hizo 11 billion mbona hamkuweza kutengeneza SHA iweze kuwork vizuri? 11 billion ziliweza kuingia na CS Duale mfukoni. So William Ruto hawa ma-CS wote ameweza kuwachagua ni wezi, kitu cha kwamba juu kama William Ruto ni mwizi, pia hawa ma-CS leaders wote ni wezi. So wezi kuwa ati kuwa mwizi then uchague watu wameokoka. So lazima uchague wezi ndo umweze kushirikiana pamoja. Fellow Kenyans, hapa hivi lazima tuweze tufunguke, na tafadhali na kuomba uweze kuchukua kura. Till we meet next time again. Thank you.